Jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava.
Nikuridhishe we lakini girl, you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Tajo nionyeshe mapenzi, oh, ulinionyesha. Sikuhitaji nifanyie upuzi, oh, ungenikondesha. Nilikupa chochote ulichotaka, mradi nisione unahangaika.
East Africa Radio.
DJ Summer TZ.
Lakini bado ulinifanyia pupa, tamaa kichwani zilikuzunguka. Nilihisi labda umenichoka, kumbe tamaa tu zinakuhangaisha. Nionyeshe mapenzi na huba, hivyo vyote mpenzi vinapita.
Planet Bongo.
Nionyeshe mapenzi na huba, hivyo vyote mpenzi vinapita. Kila kitu nachofanya unaona hakifai, baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe wewe, lakini girl, you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani?
Blazing it up. This is DJ Summer TZ. DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio. Planet Bongo.
Cool Chance, Toto wa Dandu, Mwana Tope.
Bobo Sukari na kipa kitu ustake ustake, mtoto wa Dandu, jina kubwa, najulikana kama Nyerere milele na milele ulimwenguni kote. Nikifa leo ama kesho, ni wengi watalia kusikitika, mtoto katutoka, jina litabaki tena kwa haki kwenye makumbusho na vitabu vya kumbukumbu. Maswali mengi bila kupata majibu, walinisema sana bila aibu, kweli si uongo, kubeba jina mtoto wa Dandu si kazi ndogo, mwana tope.
Hasira za nini we bwana, wataka kuniua bure bwana, yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa, wataka kuniua bure, sina makosa we, kwa nini wataka mimi nife? Sina makosa, wataka kuniua bure, sina makosa we.
On the wheels of steels is DJ Summer, baby. Keep it locked on 1 and 2.
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar, jina langu linaongeza idadi ya maadui, wengine na wajua, wengine si wata. Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar, jina langu linaongeza idadi ya maadui, wengine na wajua, wengine si wata. Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar, jina langu linaongeza idadi ya maadui, wengine na wajua, wengine si watambui. Jina langu
DJ Summer TZ.
Jina langu
EastAfricaRadio.
Jina langu Joseph Ole MC Shupavu wa mitundi mchawi wa rhyme mti mkavu, macho ya chini chini anatizama nyendo zangu, najua hiyo yote sababu ya kipaji changu. Sitaki kujua nani adui nani mwenzangu, na kwako muumba wangu ongeza hekima kwangu. Mbio zipo kingoni, vingunge maji shingoni, wenye tungo batili wamejizika shimoni, na nikabaki wapo gizani, mshumaa hauwaki, washindwa kukabili fataki zaidi.
Stimu ya kubeli ndo isheleta matata. Wateta ukiteta ujisi watu wangete. Mchana tunalala lakini usiku tunakesha. Unaweza ndio turuke na masera. Wezi wewe so msera. Wamekuwa nani paka unasimama kidete? Unatusema sisi kichoko utasema viwete. Ni kwa ajili ya kuendekeza njaa kali. Na fainali utakuwa umezusha zari. Yale ukali, kungulu kanya ugali masela na njaa kali. Wanatoa macho tafikia poteza nauli. Kwa cheka na hapo utakuwa mwauzi. Utete wa sawa madui kumbe wajue. Unaelimisha wenzako je, umeona mambo yako.
Fanya unasoma unasoma unasoma. Cheke cha plama seko ja kupata vema.
Akrukua yes P Funk nipe biti kimaksudi GWM mazimu tumesharudi na mwaka huu lazima gonge chupi. Wananita KRG baba mziki mkubwa 7% njoo kichwa kichwa kula za uso baba. Huu ndio ujio, ndio haina ufagio. Ni majitu ya mistari toka awali, majabali yenye asili ya kimentari na hisia kali. Mashahiri ya maangamizi, kamua kwa uwezo wako baba, kamua usitumie irizi. Change endelea kuganga mwanga mkubwa we. Koma onyesha kuna ushindi wa che. Zuga vuruga hali ya hewa ukata gogo. Vurumisha onyesha kwamba una usongo bwa mdogo. Haya vipi tena upanga east upanga coast. Yup, karibu basi ture duku. M to the P ananyaka fragi na tabana chaki na Arusha fataki. Fikiri kwanza kabla ya kutenda mwanangu. Na hanza na namba 2 hiyo hiyo ndio gia yangu. Wewe ukitaka tende jubua lakini ukapanua. Tunakamua kwa uwezo micheve michevengo. Mwanangu leo kitu kinanda mizuka inapanda inanitoka maganda.
Planet Bongo.
DJ Summer TZ.
Akaonekana na binti hakuwahi kuyasidini, mfuasi mzuri wa madini, Awarudisha walopotea, akawapa tiba mbadala na adui mkubwa wa zinaa.
Lakini alikufa Kongo. Lakini alikufa Kongo.
Hakuonekana na binti, hakuwahi kuiasidini, uasi wa maadili,
Lakini alikufa Kongo.
Lirudisha walopotea, akawapa tiba mbadala, adui wa zinaa.
Lakini alikufa Kongo.
Yeah, word up, son. It's me, my man, P. Wabla, representer. Bongo Records, not me.
DJ Summer TZ.
Planet Bongo.
Nini mnataka mase? Nini mnataka? Hapa shwari kiwa busy msipi wa blog na rap safari now. For real. Nini mnataka mase? Nini mnataka? Hapa shwari kiwa busy msipi wa blog na rap safari now.
Amekoma, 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 amekoma.
Amekoma.
Zani poa poa, kumbe so poa. Aside mya uzalizani poa poa, kumbe so poa. Aside mya
Anaitwa Side Saidi Mnyamwezi, mtoto mbele.
Okay. Yo. Salama Bambino. Nani si nani nani? This is Dully Sykes, aka Mr. Misifa. Yeah. This is Dully Sykes, aka Fun. Okay. Sema yes, yes, no. In a minute, no, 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 no. No, in a minute, no, no, no. Napata sifa nyingi kwa madem. Kabina depe ya kalo kabina. Hey yo, tuli mwenda mazima, no, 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 no. Mwili mzima nimelipuka bwana, nimepiga pamba kama kawaida club sisi wote ni watu wa fujo.
Wanataka beef
Twende. Anapigana mapenzi kila siku sasa wananiita.
Hatari hatari wanangu, heshima Bongo Flava live time hapa kupitia East Africa TV. Tinya kali namba moja kwa vijana Afrika Mashariki, na inabidi ufahamu pia hii ni Planet Bongo, platform pekee duniani ambayo inampatia msanii wa Kitanzania, producer wa muziki wa Bongo Flava, mdai yoyote na muziki wa Bongo Flava masaa matatu ya kujidai na kutangaza product yake EastAfricaRadio Jumatatu mpaka Ijumaa. Yeah, 7 kamili mpaka 10 kamili za alasiri, alafu madereva marubani nje tunarusha chombo kama kaa.
Yeah.
JR Junior, Dula Planet, Malkia Fifi. Inakuwa iko hivyo pia. Sio mbaya kama unafanya kutufollow Instagram, nifuate kupitia JR Junior TZ pale Instagram, Frida Man Official pia pale Instagram na Dula Planet na kwa mzuka sana. DJ Sawa TZ.
Kutokea
Nimependa kishati hicho blaza, nimependa kishati hicho.
Cha heshima fulani hivi, siku hizi looks heshima. Hatari kutokea kwenye heshima muda mrefu ambao amejenga Kariakoo mpaka akaamua kuja mtaani, tukampokea vizuri, tukaona watu akina Mr Blue, akina Ali Kiba wako nyuma yake, anafanya nao kazi nzuri. Leo hii tunampa heshima yake kwa sababu vitu alivyovifanya sio vya kawaida. Namzungumzia Abby Skills, tuko naye humu ndani, tutajua vitu vingi sana vinavyomhusu.
Oh yeah. Okay.
Hey.
Siku tatu zimepita
Njia zao hizo. Wasanii wa Kariakoo ndo njia zao, hawataki tabu, watumii nguvu.
Oya, sawa, mimi ni Dula Planet, always utakuwa unanifahamu.
Oya.
Wewe si mshikaji wangu daily tuko hapa.
Ndio.
Au unataka kujitoa fahamu?
Wapinduka pinduka ndio.
Yes, nasikia mpaka wamama sasa wanapenda kutusikiliza kwa maana ya tuna mama yetu sisi hapa.
Uye, Frida Amani. Jamani, hai wa mamas.
Yes.
Wanawake.
Yeah.
Nasema nimekosea.
Kidogo kidogo niitikie.
Wanawake. Oh yeah.
Ilibaki hivi, umeitoa ghafla sana.
Hiyo ndo ungetoka.
Ilikuwa si ya kujipanga. Unaweza kushangaa umesema
Sema roho ikanikaa hapa sasa.
Sema kibao, unajua nimetoaje?
Nini?
Nimeitoa kwa sauti nzito wanawake.
Nafikiri.
Ilibidi muitikie tu afu useme si wanaume. Ingenoga zaidi.
Haya, mwambie mwanao kwamba washikaji wako hewani wanapepea kupitia tinga kali namba 1 kwa vijana East Africa TV. Tuko hapa kusimika. Unajua kusimika?
Yeah.
Heshima ya Bongo Flava. Acha ichukue time yake kupitia East Africa TV pamoja na East Africa Radio muda huu. Unaweza pia kutazama kupitia Facebook page ya East Africa TV,
yeah.
Oh yeah.
www.facebook.com/eatv.tv. Fanya hivyo. Mengi mazuri leo yapo. Turukeni. It's weekend.
Na.
Weekend.
Hii ni weekend hii.
Brother.
Weekend ya tarehe 6 ni weekend bora kuliko weekend ya tarehe 18, 19.
Kabisa kabisa.
Aliniambia mshikaji wangu leo wakati anasoma habari hapa. Nilikuwa namtania. Chukua buku nipe habari. Akamwambia leo nina hela chali yangu baki nayo.
Lakini kweli hiyo kauli nimeielewa. Weekend ya tarehe 6. Sema zile za tarehe 18
Ni bora zaidi. Zile zinakuwa ni week.
hazina
Hazina endi.
Hazimalizii ile endi pale ndo mchongo ulivyo.
hazimalizie endi. Hata ukitoka unajiuliza yule endi mbona nimemchukua bila kumhamisha.
Sawa, nasikia nao wanapozungumza weekend ngumu zile. Za jegara twenzetu hivi.
Zile zinakuwa ni week.
Zile tunakumbukana sana zile.
Alafu wiki kama wiki ilivyo dhaifu.
Weekend ni dhaifu.
Oya, karibu kwenye Planet Bongo.
Yo! Whoa! Mr. Karama P, I'm saying? Uh-huh. There's a Sykes, aka Mr. Missy for all. Come on, Dole Sykes, aka
DJ Summer TZ.
Yes, yes, yo. Kill them with it, no, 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 no. No, kill them with it, no, no, no. Napata sifa nyingi kwa madem, na wapa autograph contact zangu na namba za simu. Hey yo, Duli mwenda wazi, no, no, napata sifa nyingi toka kwa madem. Ukitizama pia kwa mamen, flag na pepe ya kote town mpaka kule zero. New Jack, Flat Family, Temeke Kinondoni, Lala Dane wala kote na tawara. Katika fani hii mimi so, masela na madem wanapenda mimi vile navyo. Also known as Mr. Missy Funny Prince Dully Sykes, katika hii fani mimi natisha, atajifanya bingwa na funika. Piga basi 4596660.
Mitungi, planting, mikasi. Kama ukitaka kuvinjari nasi, basi mkono mwako nawe uwe safi. Mitungi, planting, mikasi. Kama ukitaka kuvinjari nasi, basi mkono mwako nawe uwe safi.
Nikisema 1 enyi machiseme 2, nikisema 3 enyi machiseme oh.
Planet Bongo.
DJ Summer TZ.
East Africa Radio.
Crazy K na falsafa AY. Wagamanyanga chini sasa tuko hewani. Takupa maneno matamu na yenye thamani. Crazy K na falsafa AY. Wagamanyanga chini sasa tuko hewani. Takupa maneno matamu na yenye thamani.
Jabafe hii leo, hii leo.
Nikisema 1 enyi machiseme 2, nikisema 3 enyi machiseme oh. Ni King Crazy GK nasema wao kwa kivyao na sisi kwetu kivyetu, na hizo sheria zetu sisi na upanga yetu, kwani mpira kili kichwani gatulizi mabutu mabutu, weka chini toa pass, tunacheza ngaro kwa ngaro, MC kwa MC, producer kwa producer, aje sasa sema nao AY, sema na wako Dunga, sema na wako Nsanga, simama na wako wapi Johnny Maundi Ludigo, ni ngoma zito kwani ni vita kuu ya tatu ya dunia imetangazwa naye amiri jeshi mkuu Crazy Ken kwa ndani ya kikosi na mikosi afu goes goes, kwani dozi zetu ni nzito kama jabali kwenye mzani pimi. Niggas to go back kwa msitu wote mashakani, tuwezi kaa pembeni au ya vitani, kwani ini fana taki utani. The niggas of the money, we don't give them about the monies, find the gunners, get the money, get the money.
Nyambizi nakupenda japo kubwa, mateso ninayopata usiku ni makubwa, naomba unielewe we wangu mchumba. Nyambizi nakupenda japo kubwa.
Subiri. Bana, kama kumenoga humu ndani eh?
Kabisa.
Yeah, sana sana sana.
Ilikuwa sio nia yangu kukatisha uwimbo, lakini pana taarifa hapa inafaa tu kufahamisha.
Yeah, of course, yeah.
Hii ni breaking news.
Okay.
Inabidi uisikilize kutoka East Africa Radio. Ni kuhusu mahakama ya Kisutu imemwachia huru mfanyabiashara Yusufu Manji baada ya upande wa mashtaka kushindwa kutoa ushahidi dhidi yake.
Okay.
Hii ndio taarifa ambayo unaiona hapa. Sema hapana, inafaa tushare na wewe ambao unasikiza Planet Bongo muda huu.
Kabisa.
Sasa kwa sababu nilikuwakata, acha tutoe hiyo sumu kidogo kidogo, after kwenda kuvuta pumzi eh?
Tuna yeah.
Yes. So unaelewa?
Unataka kututoa sumu.
Clean. Another one. Tabasamu Record. Mombasa. Hey, yo, Sanu. Hey, hey, hey. Hivi ni nini kilichokusibu? Meseji zangu huzijibu, akili yangu unaiharibu, unaiharibu, unaiharibu. Natamani hatupo karibu, fanya kweli au jaribu, kila nipitapo mimi nasikia aibu. Hebu punguza hizo zako ghadhabu, kama unalo swali nitajibu. Nishagusia mengi watakwambia, ona sasa mtano unavyoongea, uwezekano kweli mimi nilokosea, sina budi kukiri mimi nilicheza, sasa naomba nafasi kwa kukiendeleza. Basi mpenzi, punguza maneno, naomba uelewe hili la
Heshima ya Bongo Flava.
Kutoka Airtel unaweza kujiunga na ofa kabambe ya Airtel Money kwa shilingi 1000 tu.
Heshima ya Bongo
Utapewa GB 2 dakika 110 za kupiga mitandao yote na SMS bila ya kikomo, na ukiwa na uhuru wa kutumia kifurushi hiko ndani ya siku 3 tangu pale ambapo umekinunua.
Ndio.
Hii ndio njia sahihi ya maisha mwanangu. Faster faster, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, alafu utachagua namba 6 ili kuweza kufurahia kifurushi ambacho kinakupa MB dakika kibao pamoja na SMS bila kikomo. Uhuru ni wako, utatumia ndani ya siku 3 tu Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako.
Sasa nadhani huu ndo muda muafaka kumkaribisha bwana mkongwe.
Rasmi.
Yeah, kutokea Kariakoo, ABBY Skills. Inabidi kama aje pia hapa ndani ili tupige naye story. Wewe mzee, hivi anisikii?
Haya, so wakati ABBY Skills anakuja, kuna taarifa nyingine pia inabidi tuitoe.
Ah, akanisikia.
ABBY Skills mkongwe.
Kongwe.
Malkia, fanya jambo, fanya jambo. Mambo vipi mzee?
Mungu anasaidia kama kawaida.
Freshi? Haya, sawa, ngoja nikutaarifu taarifa moja kuhusu, hii ni habari mpya ya moto ambao unaendelea kuteketeza kiwanda cha matairi cha Superdoll kilichopo Dar es Salaam, na zimamoto wako pale wanajitahidi kufanya jambo Na huu moto unaendelea kwa wakati huu. Kwa hiyo tutaendelea kupeana taarifa nyingine kadha ambazo tutakuwa tunaendelea kuzipata hapa kwenye Planet Bongo. Tuko na ABBY Skills mkongwe.
Zina hell.
Bana, salamu alaikum bana.
Salam salam.
Kheri?
Bwana
Heri.
Upo mzee?
Fresh.
kaja na habari nzuri bwana.
Bwana harusi vipi bwana? Hebu ngoja tucheze kidogo basi.
Ngoja kabla hatujamaliza. Bwana Frida, unamjua Joe? Maana kutoka Arusha.
Bi Frida. Yo.
Soweto, maeneo Soweto.
Maeneo ya Soweto. Joe.
Yaani familia ambayo nilioa mimi, huyu amekaa nao Soweto.
Kwa shemeji huyu.
Ngoja kidogo. Mbona mpaka vimesimama?
Muangalie huyu naye.
Joe yupi?
Hai.
Jo, hata yule mke wangu anaitwa Ndoya, wote wanakufahamu vizuri.
Itakuwa na mimi nimezaliwa nimekuwa Soweto.
Mpe mic, mpeni mic jamani. Oh.
Mimi nimezaliwa na nimekulia Soweto.
Shemeji yako.
Anakusikiliza alafu mwenyewe Jo.
Hi Joe.
Anakusikiliza hapa Jo.
Hatari sana, nitamuuliza vizuri. Kwa nini sasa mikono haitoki mfukoni au kuna mavitu mambo tusiguguse?
Hamna matatizo yote.
Eti ya sawa.
Shaanza mambo yako.
Tusikilize ngoma kwanza eti.
Tucheze kidogo na ABBY Skills bwana.
Planet Bongo.
Tatu zimepita, sijamtia ni machoni. Washikaji walisema kakatiza sasa hivi, kila kona alizopita njia zake ni nyeupe. Sometime natinga pamba nazama street na masela, mpenzi sogea karibu uje kuniokoa, nipe shavu nikubusu, uwe wangu ni wa ndoa. Umeniacha na majonzi, kibisikizi minalia, umeniacha na
Uchezee alafu hiyo basi.
Moja ambacho ikipigwa hiyo biti hata Blue ananiambia kwenye show, ananiambia kwa nini hii nyimbo unakuwa au iperform? Naambia kuna kitu siwezi kuimba hii nyimbo sababu kuna kitu kilitokea kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi ya muziki.
Okay.
Ndio maana nikiwa na perform hata kwenye stage, yani machozi yanakuwa natoka.
No.
Kwa nini? Ni nini hiyo?
Nakumbuka hii nyimbo wakati tuna record, ndo nakumbuka kipindi kile nimerekodi nyimbo imetoka, anakuja Bwana Ali. Ali ananiimbia hii nyimbo mpaka nikasisimka. Kiba ananiimbia hii nyimbo.
Alikiba.
Kwa hiyo nikamwambia Bwana Ali, wewe utakuwa baadaye utakuwa mwanamuziki mmoja mzuri sana. Zamani siko tamuita Alikiba Striker Mind au Vocoder Man, alikuwa na sauti ya pekee ambayo hata kama kirekodi haiti chochote studio inasafishwa tu. Tofauti na muziki wengine. Kwa hiyo ndio maana nikikumbukaga, nikikaaga, nikisikizaga ile muziki yani jinsi.
Afu ukimwangalia na Ali pale ambapo alipo supported by Kiba
Amefika eh.
Kwa hiyo kuna vitu fulani vinakuwa vinasikitisha, vinahuzunisha.
International, unaona Mungu wangu.
Sababu wale alikuwa anapenda muziki wangu automatically, sababu alikuwa ananiambia mimi na wewe ngongongo, ananiimbia dia, afu ananiimbia kwa ubora zaidi. Nikamwambia bwana, wewe utakuja kuwa mwanamuziki mmoja hatari sana.
Oh yeah.
Ni nani wewe?
Alikuwa ananiimbia.
Ni nani wewe?
Ndio maana kila ninapoenda yani jamaa yuko nyuma yangu, alikuwa aniache. Kila ninapoenda.
Kuna stori nyingi sana za kusikia kutoka kwake, lakini nikwambie tu unaweza kupata hela nyingi sana kupitia Tatu Mzuka.
Yeah.
So kama unatumia Airtel Money utabonyeza namba 5 utalipa bili. Kama unatumia Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utalipa bili. M-Pesa utabonyeza namba 4 utalipa bili. Utaandika namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Utaandika namba ya bahati nasibu, kwa mfano ni 2229, utaandika 2229 alafu EAFM ni zile namba 3. Baada ya hapo shilingi 500 mpaka 30,000 itazidishwa mara 200 ya zile hela ambazo ya zile hela za namba za Tatu Mzuka, lakini itazidishwa mara 2 kama namba 2 zitakuwa zimefanana, na kama hazijafanana kabisa kuna shilingi milioni 80 na inakuhusu rasmi kabisa. Wewe unanitizama hapa, unaweza ukaicheza na ukaichukua ukawa kama Ali Kiamba.
Ah. Wana hela nyingi mtaani.
Ni sana hiyo ndo raha Tatu Mzuka.
Sasa hivi
Alafu nikwambie kitu kingine, kila baada ya lisaa inaondoka shilingi milioni 6 mazee.
kila baada ya lisaa pana shilingi milioni 6 inaondoka.
Kila baada ya lisaa. Unataka kuniambia nini tena?
Umekaa tu mwanangu.
Hatari sana.
Yaani unataka kuambia ujiongeze, jiongeze.
Hatari sana.
Yaani labda kuambiana, wewe jiongeze. Bwana Mkongo, unajua katika historia yako inaonekana unajua kila eneo lina watu ambao ni waasisi. Muziki wa Kariakoo umeusaidia kwa kiasi kikubwa sana wewe na Dully Sykes, kwa maana ya kuwaleta hii layer mpya ya watu ambao tunaona sasa hivi kwenye muziki. Lakini watu wanataka kufahamu kule nyuma mlikuwa mna struggle vipi? Yani mlikuwa mnaishi vipi, mnasapotiana vipi mpaka timu imefika kwa pamoja hapa ambapo lipo hivi sasa?
Unajua Dully ndio alikuwa baba wa Kariakoo. Unajua Dully ndio kanipa jina la ABby Skills, na Dully ndio alinishika mkono akanipeleka kwenye familia inaitwa New Jack Family. Na mimi ndo nikamshika mkono Mr Blue na Alikiba. Ya, lakini Dully ndo alianzisha, na Dully ndo katika watu wa Kariakoo kaanzisha muziki wa kuimba. Unaona bwana, mimi zamani Dully nilikuwa nikimuonaga, sababu Dully alikuwa anatembea na ile mpira wa basket, nilikuwa nikimuonaga namuogopa. Alikuwa mtu mmoja ambaye kama anatisha fulani tuseme. Sio kama anatisha kinguvu.
Si misifa.
Yaani mtu wani kwa ukimuona unamuogopa, bwana blaza huyo kapita. Unaona, sababu Dully alikuwa na mtindo kwa kuwajaza watu mtaani na kuwaimbia. Sasa nilikuwa namuogopa. Siku nikamwimbia, akaniambia unajua kuimba, ndo akanipa jina la ABby Skills, akanipa yeye Dully Sykes. Yeah,
Skills.
Skills.
akanipachika, yeah.
Kwa ukubwa wote ambao wewe unao,
Dully kwangu mimi Dully mkubwa.
sio kiumri, nazungumzia kimafanikio, wote ni wakubwa, yeah?
Kimuziki, of course, yeah.
Tunawaheshimu wote.
Ni kweli.
Na umewatangulia kina Alikiba, uliwatangulia kina Mr Blue, lakini leo hii kina Mr Blue, Alikiba wako mbele.
Yeah. Yeah. Haya wana mafanikio.
Wewe unajisikiaje? Haujisikii sometimes vibaya kwamba nilikosea mahali?
Hakuna. Mimi kuona najisikia faraja sababu wadogo zangu na wao pia wananisamini na mimi pia nawasamini.
Na kauli ambazo zinaenda mtaani, Alikiba ndo anakuweka mjini?
Sio kweli. Hiyo haya maneno tu ya watu. Sababu mimi kwenye familia ya Kings, mimi pia nipo kwenye lebu yake.
Oh, yeah. Oh,
Ya Alikiba ya.
Kwa hiyo unachopata una deserve kama msanii wako.
Alikiba mimi ni bosi wangu. Yeah, ni msanii wake ambao akitoka Abdu Kiba anakuja Karimu ABby Skills.
yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Tuliambiwa wakati ana introduce ile ngoma yake mpya na Alikiba, tulijua lazima ndo itaanza kuwa okay, now tunamwona ABby Skills anafanya vizuri zaidi na zaidi, project over project.
Project after project.
Kakaa kimya. Nafahamu unaoa, ulikuwa unaoa na vitu kama hivyo. Kwa nini ikawa kimya hapa?
Yeah. Unajua sisi tunakwenda kwa awamu. Nisharekodi nyimbo inaitwa Aisha, nisharekodi nyimbo inaitwa Heri.
Exclusive.
Na zote anazo mwenyewe mtu mzima Ali. Unaona zipo.
Alikiba.
Lakini tunakwenda kwa awamu sababu kuna Abdu Kiba, kuna Karimu, kuna Slim, kuna Jojo, Joketi, kuna mimi ABby Skills. Kwa hiyo tunakwenda kwa awamu.
Hivi kumbe Joketi umesaidiwa na
Jojo pia yupo.
Yupo.
Hii ni kauli ya mkongwe kutoka Kabisa yani.
That I didn't know.
Hii haiwezi yani haiwezi karudi.
Lili?
Afu vile vile sipasi kusema sababu viongozi wanasikia kama kuna mtu mmoja anaitwa Sule Poti anasikia, jamaa mbona
Ndio ushasema.
Mbona ametoa
alopoka hivi? Sule anasikiliza sasa hivi Poti hapa.
Lakini wewe si mkongwe.
Mmoja jamaa analopoka vipi haipendezi.
Kumbe wale sio mahusiano, waga ni kwamba wako mtu na amemsaini chini yake.
Kuna ulishafanya kazi G Records nyumbani.
Mimi niko lebo pale nyumbani.
Kuna taarifa naomba tupe uhakika kidogo. Kuna ni nani alizungumza hili swala?
Alisema Jilafa, boss wa G Record.
Jilava.
Wakati unaendelea nakumbuka vizuri.
Hem nikumbushe.
Kuhusiana na jinsi ambavyo wewe ulienda kupigana mpaka Alikiba akafika hapa ambapo alipo. Wewe ulikuwa unaenda kufanya project yako, ni Maria nadhani kitu kama hicho.
Yes.
Ukawa umeenda kuperform na Mr Blue, ukaforce Ali aeke verse. Either wanataka either hawataki, lazima Ali aimbe. Yani sasa hii ndo story kidogo ambayo watu wanataka kuifahamu ilikuwaje siku hiyo. Maana inaonekana mabosi walikuwa hawataki, lakini kwa sababu wewe ulikuwa ni msanii mkubwa ukalazimisha lazima Ali aimbe.
Ndio maana nikwambia awali. Ali alinifuata. No, alikuwa anaimba nyimbo zangu mimi. Sasa mtu mwenye kipaji huwezi kumtupa, na mtu ana uwezo mkubwa. Usiangalie kwa sababu mchanga, angalia ana uwezo gani. Sababu wale alikuwa na uwezo mkubwa hata katika lebo pale hapo mimi nilikuwa namshika mkono mimi. Watu ndio kwa mtakini, nikamwambia mimi huyu mtu lazima atafanya. Sababu ana uwezo, kwa sababu kuna watu wakubwa pale lakini hawana uwezo kumzidi Ali. Kwa hiyo ndio maana watu wakasema asirekodi, asirekodi. Kwa hiyo Ali katestiwa kama mara tatu. Tulisoma mara tatu kwa perform vizuri. Mimi nikamwambia huyu anafaa kurekodi nyimbo Maria. Na ukicheki ile Maria, Ali ana nafasi kama 90% kuandika ule wimbo. Kaandika mashairi ujue Ali. Unaona, tumekaa naye kwao, mimi yeye na Blue. Ali ana nafasi kubwa na yani 90% kuandika ule wimbo wa Maria. Mimi ndo nimetoa idea ya nyimbo.
Maria.
Nimetoa idea ya nyimbo.
Nenda Maria.
Nimetoa chorus, nimetoa melody, nimetoa njia.
Oh yeah.
Ali kaandika verse. Kwa hiyo jamaa ana nafasi kwamba ana uwezo mkubwa.
Oh yeah.
Nikamwambia ji huyu jamaa tumchukue.
Na it's good kuona kipaji cha mtu ukamsaidia by the way.
Nikamwambia jamaa kwanza ana kipaji, ana vipaji viwili, ana mpira anaweza, kuimba anaweza. Na kati kuna watu mwakuta pale pia wako lebo hawana uwezo mkubwa kumzidi Ali.
Kama awali, kama wakina nani walikuwepo pale.
Hatuwezi kutaja majina, inakuwa sio kitu kizuri.
Ila ni wakubwa leo.
Wakubwa.
Kumbe mziki umeanza zamani kuwa na watu ambao hawajui.
Huwezi kutaja majina, inakuwa sio kitu kizuri.
Sio sisi wasanii wa sasa hivi, umesikia?
Naam.
Umesikia? Walianza zamani watu ambao hawajui, sio sasa hivi. Zamani kulikuwa kuna maboko. Jamani, tunaweza tukala chakula kizuri sana kutokea pale za Kijitonyama Sayansi, zamani miti mrefu. Kuna huduma ya chakula kama makange ya kuku, kuna nyama choma, kuna supu za aina zote zile, kuna mbuzi, mkia, ulimi, kongoro, samaki, hivi vyote vinapatikana. Lakini pia inaweza kabisa ukala vile vyakula vya baharini kama calamari, prawns, supu ya pweza, kole kole, sato pamoja na changu na nyama ya fifi kama anavyosemaga. Kuna vinywaji vizuri sana, kuna cocktails, kuna mocktail, kuna smoothies, kuna juisi na whisky za aina zote zile, kuna shots, kuna sambuka, afu pia kuna live screen ambapo tunaweza kuiona mpira vizuri sana. Afu siku ya tarehe 6 ambayo ni leo mwezi wa 10 kutakuwa na happy hour. Hii itaanza saa 12 mpaka saa 2, afu baadaye ataenda mwanangu DJ Sama pale kwenda kukiwasha.
DJ Sama.
So ukitaka maelezo zaidi itabidi upige hii namba pa 0713 75 09 04 au 0713 46 35 49.
Mwanao umeona kakunja.
Hapo ni Vision Plus Lounge unaweza kwenda. Kuua sumu. Taarifa zinasemaga kwamba nasikia umeoa Arusha, si ndio eh? Umeoa kwetu kabisa. Tunavyosema watoto wa Kiarusha hatujui mapenzi, ni wagumu wagumu wakorofi. Do you get that kwa mke wako?
Unaongea sio ya ukweli kiukweli. Unaona bwana, unajua.
Tuna mahaba sisi watoto wa Arusha. Mwambie Dula, Dula unasikia?
Wanakusikia wenyewe live huko.
Tuna
Naam, nawasikia.
Unajua kiukweli hata yani wife wangu mimi na hata dada yake Dajo wanapenda muziki wa Bongo Flava, lakini
Hongereni sana. Hongereni sana. Huyu ameoa na siku ngapi? Una siku ngapi leo?
wiki
Naomba tukuache kidogo. Tutawasiliana naye baadaye.
Kwani wameanza juzi?
Hii tunazungumzia ndoa.
Bale,
Kitu pekee duniani ambacho unakabidhiwa cheti alafu unaweza kufanya mtihani.
Wewe unajua mamangu ana miaka mingapi kwenye ndoa?
Hatusemi mama yako.
Kwani sisi tumeongea lipi baya?
Kwani tunasema nini?
Wewe ndio unauleta ubaya.
Nyie mnataka kutengeneza kwamba watoto wa Arusha hatuyajui.
Nani kasema?
Hatuyajui.
Nani kasema? Nani kasema?
Ni wewe ndio ulisema. Wewe ndio umeleta hizi habari. Sisi tulikuwa hatuna hayo mambo.
Sawa.
Yanganze, yanganze.
Ila vyetu vipo.
Sawa.
Kwani vipi mama?
Maisha ya ndoa kidogo. Nafanya promo.
Kwani wamekwambiaje? Wamekwambiaje?
Nafanya promo. Vipi?
Haya sawa.
Eh?
Fresh.
Siruhusi kufanya promo yetu.
Aya, tutaifanya baadaye.
Sawa, ngoja pia niwape na promo nyingine nzuri kabisa maana tuko na vocha hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo ambao unatazama East Africa TV Temi hapo, unasikiliza pia EastAfricaRadio, ni kujiongeza tu maana Samaki Samaki wanasherehekea miaka yao 10 tangu mgahawa wao uanzishwe, na ni ile sehemu ambapo ni maarufu sana. Kwanza unaweza kupata aina yoyote chakula ambayo wewe unampenda, aliyeokwa, aliyekarangizwa, aliyefanywa vyovyote vile. Ni wewe tu kusogea pale Samaki Samaki, na sasa hivi ziko tatu, kwa maana kwamba unaweza kwenda Mlimani City, Masaki, wherever. Ni wewe tu kujiacha na kufanya pia michongo yote. Na ni hivi, ilianza pale Mlimani City ndipo ambapo Samaki Samaki ilianza, na pate kusherehekea miaka 10 ya Samaki Samaki itafanyika pale tarehe 13 mwezi huu, na njoo burudike na washikaji pamoja na kupata pia huduma za kipekee. Alafu patakuwa na burudani ya kutosha tu rafiki yangu kutoka kwa DJ Sama. Baada ya kufika pale Sama atapiga piga mangoma, unajua vibe unalipata pia kupitia radio na TV time hapa, kwa ni wewe tu kujiongeza. Alafu pia tuna vocha leo tutaitoa shilingi 50,000 kwa ajili ya washikaji zetu wote ambao Samaki Samaki hawataki waache nyuma siku hiyo, yani ile birthday ya miaka 10 ya Samaki Samaki, na wao pia wahusike kwa kusikilizia East Africa Radio, itazame pia East Africa TV kwa ajili ya kwenda kupata mavocha.
Yes, sawa, acha tukapate mapumziko kidogo, tutakwenda kupumzika alafu tukirudi ngoma kadhaa za ABBY SKILLS itabidi tuzisikilize za muda mrefu kidogo, tupate raha na sisi, au sio?
Oh yeah. Kabisa.
Tulia hapo hapo mwanangu, kama una lolote umesema tutakuja kusema na wewe baadaye tukirudi, eh? Hivyo.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima.
Planet Bongo. Bongo. EastAfricaRadio.
Nikubalie na kuomba, ni mwenzako na kupenda, wautesa moyo wangu, ukiniacha nitakonda. Wewe, no, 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 wewe, no, no. Unapopita unasita, mitaani unapopita, saa zingine mimi nadata, ni vipi nitakupata? Saa zingine mimi nashindwa kukuwaza we mpendwa, mimi napondwa. Masela wanashangaa kila kona ya mtaa na kufuata. Saa zingine mimi nashindwa kukuwaza we mpendwa, mimi napondwa. Masela wanashangaa kila kona ya mtaa na kufuata. Anautesa moyo wangu, na marimba nikapiga. Anautesa moyo wangu, na marimba nikapiga. Na kuomba.
Planet Bongo.
Mimi, wewe, mimi, nitakufa na wewe. Mimi, wewe, mimi, nitakufa na wewe. Kabisa, nilikwambia mimi pesa sina, jibu uko razi, tutaoana.
DJ Summer TZ.
Bila kitanda umejibu hata chini tutalala.
Planet Bongo.
Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula, tutakula.
East Africa Radio.
Penda nakupenda, nitazidi kukupenda, nitakufuata pale pote we utapokwenda. Jua wazi nikikuona moyo unadunda, niko radhi ndugu zangu wanivishe sanda.
Oh, nakupenda, nakupenda, nitazidi kukupenda, kufuata pale pote wewe utapokwenda.
Planet Bongo.
Wazi nikikuona moyo unadunda, niko radhi ndugu zangu wanipishe sana, na wewe nitakufa
Summer TZ.
Msubiri kwanza. Jamaa.
Mkongwe ataua. Mkongwe ataua.
Asa ukisikia kama mtu ambaye amechukua mtu kama Alikiba na watu wengine kuwapeleka pale, unapata picha halisi kwamba kuna kazi aliifanya.
Yeah, of course, yeah.
Kuna time muziki ulikuwa kama hapo kwenye kidosho anatembea nao.
Sitaki nenda na muziki wangu.
Hey.
Yeah, of course.
Hongera sana wewe na mwana mkongo, hongera sana.
Bwana, asante sana, asante sana.
Nini una miss vitu vya zamani ambavyo labda tungekuwa navyo sasa ungekuwa una enjoy sana?
Unajua jinsi tulivyoishi mara kwanza na production ambayo ya sasa hivi ni nzuri zaidi pia. Lakini jinsi tulivyolelewa katika familia ya G Records kwamba jamaa alikuwa anapiga vizuri, alikuwa kuna vitu fulani atushauri katika muziki wetu wa Bongo Flava kuimba, sababu sisi tulikuwa tunaimba Arabic style.
Yeah.
Unaona, Arab, sababu tumesoma madrasa, tulikuwa tunafanya Arabic style ambayo kila mtu anaipenda. Hata ukimsikiza Somali, ukimsikiza Alikiba anafanya Arabic style. Unaona bwana, ambao sisi hapa ndo tumeanzisha Arabic style, wao kama wameifuata tu kwa nyuma. Kwa sababu Marehemu Loy alikuwa anaiweza. Alikuwa anapiga.
Nasikia mara alikuwa anapiga sana baseline hizi.
Alikuwa anaiweza sana.
Hoya bana. ABBY Skills leo tunampa heshima ya Bongo Flava na anastahili kabisa kwa hili kiukweli kabisa. Lakini taarifa ni ile ile kutoka Airtel ambao wanachukua nafasi hii kuweza kuwashukuru wateja wao kwa kila kitu katika wiki hii ya huduma kwa wateja ambayo inaisha leo hii tarehe 6 Ndio. Na kusindikiza hilo, Airtel wanakupa ofa kabambe kutoka Airtel Money ambayo hii sasa itakupa uhuru wa kuweza kupiga simu mitandao yote, SMS bila kikomo, na ukiwa na uhuru pia wa kutumia kifurushi hiki ndani ya siku 3 kutoka pale tu ambapo utakuwa umenunua. Na kifurushi hicho unaweza ukakinunua kwa shilingi 1000 kutoka Airtel Money. Utapewa GB 2 dakika 110 za kupiga mitandao yote, una enjoy, unajiacha, au sio bwana? Na utaishi nacho hicho ndani ya siku 6. Kwa hiyo utapiga nyota moja nyota siku 3, utaishi nacho siku 3 kwa kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, alafu utachagua namba 6 kuweza kufurahia kifurushi ambacho nakupa MB dakika kibao pamoja na SMS ya kutosha tu. Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako.
Yeah, bana, inabidi pia fahamu kwamba pesa zipo nyingi sana kupitia Planet Bongo EastAfricaRadio Temii hapa kwa wanangu wote ambao wanaisikiliza pia. Inabidi fahamu kwamba Tatu Mzuka ipo kwa ajili yako na pana shilingi milioni 80 ipo tu. Yaani hiyo pia ipo inakusubiri wewe, kwa sababu wiki mbili zilizopita palikuwa pana shilingi milioni 75 ziliekwa, alafu kama zikakosa washindi hivi. Kwa hiyo kama unatumia mtandao wa Airtel Tamii hapa, menu ya malipo ya Airtel Money na kuhusu sana, ingia pale bonyeza namba 5 alafu lipa bill. Lakini kama unatumia mtandao wa Vodacom, pia menu ya malipo ya Vodacom M-Pesa haijakuacha nyuma. Kimbia ingia pale, bonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa. Wale washikaji zangu wa Tigo pia fresh tu, menu ya malipo ya Tigo Pesa, ingia pale bonyeza namba 4 lipa bill. Baada ya hapo ingiza namba yao ya kampuni ambayo ni 555111, alafu unachagua namba zako tatu za bahati. Kama ni 634, andika 634, ambatanisha na herufi za utambulisho wa EastAfricaRadio ambazo ni EAFM. Baada ya hapo click iache iende. Ikitokea umeshinda, kwa maana namba zako tatu zimefanana na zile tatu za Tatu Mzuka, utashinda mpaka mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho tutumia kucheza. Lakini ikitokea umepatia namba 2 utashinda mara 2.
Mchele.
Ikitokea umekosa kabisa, usisikitike mwanangu, draw kubwa Mzuka Jackpot pia inakuhusu, kwa maana kwamba Jumapili hii utakuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika kile kinyang'anyiro cha kuzigombania zile milioni 80 ambazo zipo pia pale kwa ajili yako. Mkongwe ABBY Skills pia tuko naye mzee. Goma kama linaenda kukata hivi. Mimi nilikuwa nataka nifahamu sasa nini ambacho nakwenda kupromise jamaa, kwa maana kwamba project and stuff like that.
Unajua kama nilivyokuambia awali kwamba tushafanya track na kuna, unajua kuna vitu vingine sitaki kusema sababu mwenye mabosi ambao kina Sule, mwenye boss, mwenye Kiba ana vingi mwenye vya kusema. Kwa hiyo lakini mimi nishafanya vya kwangu ambao vitu vinitupa nishatimiza. Nyimbo zangu mbili nisha record, mimi nasubiri tu ratiba zao zikianza nitakuwa kwenye msururu wao.
Twende.
Oh, yeah.
Sababu wana tour zao pia Kings kama Kings ana yeye ana ziara zake ambao sitaki kuzisema sababu yani yuko chini ya. Kuna watu wenyewe wanatakiwa waseme. Sio mimi, sio msemaji.
Haya. Muda pia umeenda. Jamani.
Siruhusi kuuliza la mwisho.
Naam.
Siruhusi kuuliza.
Kaswali labda kadunchu sana.
Hivi kwa nini zamani nyimbo mlikuwa mnalia sana?
Vipi?
Nyimbo nzima wanalia tu.
Feeling tu ambayo ya uimbaji.
Kwani siku hizi hatuna mapenzi yao yako tofauti kidogo siku hizi kwamba hatuwezi kutumia feelings kwa mnatumia nyinyi.
Inategemea, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika.
So nyimbo hizi mpya hazina malizo kama za zamani.
Mtu anategemea jinsi atavyoshoot mwenyewe kwenye feeling yake, muziki wake jinsi alivyo. Sababu kama ukisikiza Aje ni muziki ambao mzuri, una feeling.
Ila hajalia mule ndani unajua.
Sasa nakwambia inategemea jinsi anavyoshoot yeye mwenyewe, lakini ni muziki mmoja ambao
Kalia lakini au kulia vipi?
Kulia huku kwenye yaani mtu analia kweli yani.
Hizo ni njia tu.
Njia.
Haya, sawa.
Au unasema nikupe nyundo na kama hujataka ila fresh.
Mimi ninja, unaniambia nini? Kama bado sijaamini.
Umeamua hivyo ila fresh. Jamani, leo ilikuwa ya ABBY Skills na imeenda vizuri sana. Hongera ABBY Skills.
Asante sana.
Karibu tena muda wote EastAfricaRadio. Kwa wale ambao tulikuwa tukitazama kupitia East Africa TV, tutakuwa tumemaliza kwa staili hii. Lakini wanangu wa redioni tunaendelea kama kawa Njoo Radio sasa. Tunaendelea na saa ya tatu na ya mwisho, saa ya hip hop, saa ya ngumu nyeusi, afu ngumu ya kitambo.
Ngumu nyeusi. Ya kizamani. Yaani
Maria, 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 Maria. Oh. Nimekosa nini? Nimetenda kipi? Kisa masikini, oh, baby unitaki. Moyo wangu unausumbua babe, kitu gani hujapata? Kaamua kunitupa babe, ukatoroka ukaniacha.
Planet Bongo.
Moyo wangu unausumbua babe, kitu gani hujapata? Kaamua kunitupa babe, ukatoroka ukaniacha. Baba yao kazi sina, tabu nyingi nazipata, watoto wanateseka, malezi yako wanayakosa. Umeondoka umeniachia watoto Maria, Maria nalia, mimi zako nitalea na nani? Maria, Maria nalia, umeondoka umeniachia watoto Maria, Maria.
Africa Radio.
Sikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima.
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone bwana, spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.